Vya kawaida kabisa yani. Yeah.
Sasa yeye kwa shilingi ngapi Baba Levo anaweza akafanya kazi kwenye hii redio mpya ambayo imezinduliwa?
Nadhani wewe target yako ilikuwa ni redio mpya tu muda wote. Redio mpya ya Alikiba ni kitu kizuri mtu kuwekeza kwenye biashara, kwa sababu mziki una mwisho wake. Unaweza ukafika mwisho ukawa watu hawataki tena kusikia sauti yako, wanataka kuona vitendo vyako zaidi. Au sio bwana? So kuwekeza kwenye radio ni vizuri, umeona bana, japokuwa najua mengi atasemwa kuhusu radio, lakini all in all, hata kama ana share na nini, lakini share kama anayo ni mmiliki, umeona bana. So kwa mimi nampongeza King Kiba kwa hilo ambalo hatua ambayo amepiga, it's good, sio mbaya.
Okay. Kuna baadhi ya watu wamesema hichi alichokifanya amefanya kwa ajili ya kuwa competitor wa Diamond.
Kuwa competitors wa Diamond Platnumz sio rahisi kama yeye anavyofikiria, kwa sababu Diamond Platnumz upande wa media sasa hivi tayari ameshatangulia na zaidi ya miaka 4, kwa anajua mbivu na mbichi za kwenye media, anajua michezo yote ya kwenye media, anajua vitu vingi kwenye media. So Ali anahitaji space, anahitaji muda, anahitaji gap, anahitaji time ya kuweza ku maintain hii game ya kwenye radio na TV. Sio game rahisi kuwamiliki wanaume wenzako ambao wanafanya kazi humo zaidi ya 100 au 50, wana vichwa tofauti, mawazo tofauti. So tumpe muda afanye vizuri. Mimi nadhani tujikite kwenye kupongeza maendeleo zaidi.
That's true.
Yeah.
Kwenye issue ya wewe na Harmonize baada ya kupigwa na Harmonize ukasema kwamba kesi utaipeleka mahakamani, lakini nowadays imekuwa ni issue ambayo kama imekaa chini sana.
Umezungumzia swala
Yes, Harmonize alitakiwa apelekwe mahakamani tangu Jumatatu. Akaomba udhuru kwa mujibu wa jeshi la polisi. Akaomba udhuru, akaomba apelekwe mahakamani Ijumaa. Ijumaa ilipofika polisi wakaniambia wako tayari kumpeleka Harmonize mahakamani, lakini kuna baadhi ya ushahidi ulikuwa haujakamilika. Umeona bana? Ikiwemo CCTV. So nikawaambia jeshi la polisi, sitohitaji kuona kesi inaenda mahakamani kabla mjapeleka CCTV. Kwa jeshi la polisi linafanya utaratibu kuweza kupata CCTV kama ushahidi ambao utaonesha tukio zima. And then baada ya hapo hatua zingine zitafuata. Nadhani mahakama iko wazi, kwa hiyo waandishi wa habari mtakuwa na nafasi ya kuweza kufika mahakamani na mtaona ni nini ambacho kinaendelea. Mahakama ni sehemu ya haki. Kama hakufanya tukio lolote atapata nafasi ya kujitetea na ataachiwa. Kama amefanya makosa ataadhibiwa kutokana na makosa aliyofanya. Mahakamani ni sehemu ya haki.
Okay, mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo kwenye hili swala la radio ambao umezungumzia na ulisema kuna muda watu watachoka kusikiliza sauti yako, wanatamani kuona kitu kingine unachokifanya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa upande wako umejipangaje? Kwa sababu naweza tukasema na wewe pia unaenda kwenye hiyo time ya watu kuchoka kusikiliza sauti yako, wanatamani kuona kitu kingine kutoka kwako.
Yeah. Tayari kila kitu changu kiko ready kwa ajili ya uzinduzi. Nitaka nizindue media yangu this month, lakini kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani nasema naacha upite, lakini tarehe 19 tazindua na mimi media yangu. I have everything, nina kila kitu ambacho Alikiba anacho na mimi ninacho.
Baba Levo tayari ameingia kwenye industry ya kushindana na bosi wake Diamond Platnumz.
Ukiingia mbona naimba muziki na yeye anaimba, tunashindana. This is a business, hii ni biashara, na unaweza kukuta Diamond kwenye hiyo media yangu na yeye yumo. Sasa utakuwa unashindana naye nini? So that is a business, hii ni biashara, yes.
Sawa. Baba Levo, wewe ni mmoja kati ya watu ambao kidogo kama naweza nikasema ukitendewa kitu ndivyo sivyo, unapeleka kesi mahakamani.
Yeah.
Na lipi la kuongea kutokana na hili ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii? Kuna tetesi zinazosema kwamba Whozu amempiga Wema na mpaka video kwa Mange ipo. Una lipi la kuzungumza?
Wapenzi huwa wana migogoro inatokea kwenye mapenzi, ni kitu cha kawaida, au sio bana? Na anayetakiwa kuclaim hiyo ili Whozu achukuliwe hatua ni Wema mwenyewe. So mimi siwezi kumzungumzia Wema, lakini kwenye mapenzi watu wanagongana, hata vikombe vinagongana kwenye makabati kwa wapenzi. Wale ni binadamu, migogoro ipo ya kawaida, ni kitu cha kawaida tu. So for me sitaki hata hiyo liende eti ionekane kama ndo tukio kubwa, hapana. Kwa sababu mimi namjua Whozu ni mpole, Wema ni mpole.
Kwa haya mambo yanayotokea, naamini anaweza ukakaa wakayasuluhisha yakaisha.
Okay.
Yeah, bila kushida.
Okay, Baba Levo, kuhusiana na issue ya Rayvanny, ni msanii ambaye sasa hivi ana tour yake, nikasema kwamba alikuwa Marekani akaenda Paris fashion show, sasa hivi yupo India na akapokelewa vizuri.
Vingi sana vimetokea kwenye ndoa yako.
Kwa kweli una kitu gani cha kumwambia Rayvanny?
Rayvanny ni fundi mziki. Rayvanny ni msanii mkubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Kama kuna mtu anamdharau Rayvanny atakuwa hamjui Rayvanny. Rayvanny ni moja kati ya wasanii ambao Tanzania inabidi kujivunia kuwa nao katika nchi yetu, au sio bwana? Ana uwezo wa kuimba aina ya muziki tofauti tofauti, ana uwezo wa kuongea lugha tofauti tofauti, ana uwezo wa kupenetrate kwenye collaboration za international. So Rayvanny, kila siku mimi ambacho namsemaga Rayvanny, aongeze nguvu zaidi kwenye namna ya promotion pia, au sio bana? Apate watu ambao watakuwa wanazungumzia mambo yake, asiwe anajizungumzia yeye mwenyewe tu, anakuwa kama yule nani Soldier Boys. Umeona bwana, yeye kama anakuwa Soldier Boys, kila kitu anajizungumzia mwenyewe. Lakini Rayvanny kwa sasa hivi naamini kabisa level anayokwenda ni international. Yeah.
Sawa, una lipi la kumjibu Q Chief kutokana na hii post ambayo ameposti kwenye akaunti yake? Anasema ameposti Alikiba alafu akaandika umeweza, umekanya na umeonya, we are behind you. Najua nimependa kuanzia leo mimi ni msikilizaji namba 1.
Sasa Q Chief yeye amekalia kuwa msikilizaji namba moja, baadaye yeye ndio angekuwa na media yake.
Alafu amesema
Baba mtu mzima. Sasa hilo ni tatizo. Mimi nadhani Q Chief ni mtu ambaye kwa sasa hivi ukimwangalia tu maneno anayoongea na nini, unaona kabisa ni mtu ambaye dira yake haijakaa vizuri. Umeona bana, so kumzungumzia mtu wa design hii ni kama vile tunapoteza muda. Tumwache kwanza ajitafute, ajipate, maana kuna muda alikuja akaniambia yeye hata amerithishwa uganga wa kienyeji. Sasa huyo mtu, na maana huyo ni mtu ambaye dira iko inazunguka inatafuta pa kunasa. Sasa for me siwezi kumzungumzia.
Lakini kuna time kuwa aliwahi kuzungumzia kuwa hawako sawa. Kuna kitu ambacho Diamond alisema kumfanyia.
Hata kama hayuko sawa na Diamond, hiyo ugomvi wake na Diamond, sisi hatutamruhusu tu amguse Diamond. Yeye aongee, amalize, aendelee na mambo yake, lakini Lukuga asiguswe.
Na kwa za chini chini anasema kwamba radio tayari imeshauzwa, kuna watu wameweka bilioni 4 mezani.
Radio gani?
Hiyo kwa mujibu wa Yesu.
Sasa kama Diamond kauza radio, si Diamond anafanya biashara, si biashara kama mbona inamlipa. That is fair.